Wake kwa mnarombo tokea juzi, ila nilikuwa tu sina muda wa kuja. Sasa sijui kulikuwa unasemaje.
Tangu mume wangu afariki mikononi mwako, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Nisaidie nisiadhirike. Naomba unisaidie maji ya kunywa. Yaani nakuomba maji unaninyosha gongo.
Sikiza nikwambie, imeandikwa kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Iweje unibebeshe mzigo usionihusu? Na tena chunga, sitaki tena unisumbue katika maisha yangu. Sitaki tena uniite mimi bwana wako, na matatizo yako ongea na wewe mwenyewe, tena iwe mwanzo na mwisho.
Mwanangu Zuberi, umesikiza mawaidha ya ustadhi ambaye anataka wewe uwe na maisha bora, kwa hiyo uoe na mambo mengine, lakini angalia, ukitenda maovu utakwenda motoni na ukitenda mema utakwenda peponi.
Sadakta, swadakta kabisa. Bwana Chikoya, Mwenyezi Mungu ametuleta katika dunia yake hii tumfanyie ibada.
Ndio.
Hataki kabisa tumkele.
Aha.
Na ibada kubwa kabisa ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima mtu anapofika umri wa huyu mwanao aoe. Zina mbaya
La haula.
na mzigo wote unaubeba wewe Bwana Chikoya na mkeo.
Eh?
Ndio mali yenu hii mnachuma katika hii dunia. Na mtu mali yake humpeleka motoni, na hasa kama mkumpa maelekezo mazuri. Huyu barahi lazima aoe ili nyinyi muondokane na mzigo huu. Ndio maana mimi kwa kukuokoa wewe rafiki yangu, ili ibada zetu ziende salama pale msikitini,
Kweli.
wallahi huyu kijana wako lazima apate mke na aswali sala tano, tumsalie Mtume Sheikh.
Bwana
Angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi, anatugea usingizi wake, hatulipii pesa, tunakula sisi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hewa tunayovuta hii sijui inatokana na wapi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Si mapenzi hayo?
Sana. Sana.
Tumwangalie sana Mwenyezi Mungu. Ibada tunayofanya isitupeleke motoni shekhe, ikawa sijida kama vitumbua bule.
Bwana Zuberi, umeyasikia hayo ya kufunga ndoa? Uko tayari kuoa?
Na mimi niko pamoja na wewe Baba Zuberi. Hayo yote unaongea.
Sawa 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 sawa. Swadakta, swadakta. Bwana Zuberi, umewasikia matakwa ya wazazi wako?
Mimi nimesikia wazee wangu na nipo tayari kufunga ndoa, lakini Sina pesa mfukoni, sielewi chochote. Sina pesa.
Hilo tu, hilo halina shaka. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi bwana Chikoya, ninavyokupenda wewe na familia yako, mimi naanza kutoa mchango wangu.
Naam, naam. Naam. Ah.
Lazima apate mke huyu. Pesa hizi natoa.
Acha baba, acha nampa.
Shemeji, natoa mimi.
Shemeji nampa. Acha nampa. Tatizo pesa nampa.
Maanake la Chikoya ndio langu la bwana Chikoya. Lazima kijana wake apate mke.
Bahwa, sawa sawa, sawa sawa.
Pamoja na hivyo shemeji nampa.
Huyu ndo swaiba wangu.
Basi mambo yamekuwa mepesi.
Bwana Zuberi. Zuberi. Tafadhali.
Yule bwana ni muelewa, hana tabu.
Mwelewa?
Sana. Ataelewa kuhusu mimi nitakaa naye siku hadi siku, nitampiga darasa. Mbona yule kijana mstaarabu tu, hana matatizo yoyote.
Mbona umesahau?
Yule ataoa na atafanya ibada Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari ameshanyoka. Hajapinda. Na si kwa hivyo rafiki yangu tena tunakumbuka chuoni pale.
Kuhusiana na swala la wewe kushauriwa kuoa, lakini kwa ninavyojua mimi kuoa ni lazima uwe na euro mfukoni, lakini pia ukiwa na euro hata Mungu atakuwa karibu yako.
Wala usijali. Kwani sasa hivi utakuwa malaika.
Malaika
Ndio, kwa sababu kiboko tego kwenye njia yake.
vizuri. Lakini
Bwana Zuberi, salamu alaikum vijana.
Wa alaikum salamu mzee.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Mimi nilifikiri umejichanganya changanya, maanake kumekucha sasa. Kumbe uko hapa.
Nipo hapa mzee.
Ndio.
Nilikuwa nakusubiri.
Ulikuwa unanisubiri mimi?
Sogea mzee, wala usiogope.
Ndio kijana wangu. Vipi, unataka kuniambia lile swala letu umeshalifanyia kazi tayari?
Nilikuwa nakusubiri hapa muda mrefu. Nataka unipe pesa yako unataka kunipa nyumbani.
Lakini bwana Zuberi, ule mpango si bado bwana.
Wala usijali. Ukinipatia tu hata leo itakuwa vizuri.
Lakini si ile ni mpaka mipango yetu ikamilike bwana. Mipango yetu ya kuoa ikishakamilika ndo kukabidhi pesa au?
Hapana, wewe nipatie tu.
Sasa mimi sijatembea na hela.
Hata hii kanzu yako nafikiri itanifaa kwenye ndoa yangu. Naomba unipatie hiyo kanzu.
Potea, potea. Potea.
Rudi tulipotoka.
Tuondoke.